Kabla maswali na majibu, kama tulivyo kawaida msikiti wetu, kila Juma tuna maswali na majibu. Napenda niulize swali moja, lakini nitaeleza kitu kingine kabla ya maswali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani, yani mwezi ukiandama mpaka mwezi unaisha, rangi yake huwa imebadilika. Yaani ukiandama tu ule pale, wakatoa ile dua Allah akbar, Allah akbar, la ilaha illallah, Allah akbar, Allah akbar, Allahumma halil alaina bil amni wal afya. Mtume sallallahu alaihi rangi yake inabadilika na itaendelea kuwa imebadilika mpaka mwezi uishe. Ishaisha mwezi, inarudi ile rangi yake ya kawaida. Swali, kwa nini? Ili kila mmoja aondoke nalo, kila mmoja aondoke nalo. Au kama kuna mtu anasema nataka nijibu mimi kwa sababu nimeleta katika muundo wa swali, lakini kama somo. Pili, Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, watu wema walikuwa wanaitwa mausimul matari. Mwezi wa Ramadhani unaitwa mausimul matari, msimu wa mvua, ni msimu wa mvua. Kwa hiyo hapa tulipo leo kwa sisi ni siku ya sita mvua inanyesha, na inanyesha masaa 24. Ramadhani ni msimu wa mvua ambayo inanyesha haikatiki, inanyesha mfululizo mpaka siku 29 mpaka siku 30 ndio inakata. Shamba ambalo mvua inanyesha ni dunia, ni dunia. Mpandaji wa mbegu ni sisi, ndio tunapanda. Swali la pili, mbegu zinazopandwa ni zipi? Mbona unataka kujibu swali la sasa? Jibu. Mbegu zinazopandwa ni zipi? Naam, Sheikh Yasin anasema la pili. Naam.
Ni amali njema.
Ni amali njema. Ni amali. Ramadhani ni mvua hii, mvua yenyewe kuonyesha. Ukihitaji kitabu, rejea kitabu kinachoitwa Bustanul Wa'idhina, Bustanul Wa'idhina wa Riyadu Samiina. Bustanul Wa'idhina wa Riyadu Samiina, yani ni bustani ya wenye kutoa mawaidha na ni uwanja wa kukaa watu wenye kusikiliza. Kitabu cha kukiita hivyo, ili mvua iko inanyesha. Kwa hiyo mpandaji wa mbegu ni mimi na wewe. Mbegu zenyewe ni amali njema. Sasa itakuwa ni ajabu ukajikuta umepanda mmea mmoja tu, sijui utajisikiaje? Pamoja na kwamba wale shemeji zangu wale chakula chao kikubwa ni huwa wanakiita kwa Kiingereza ni jina lake banana.
Lakini siku hizi wanakula na wali. Tena wanajua sana kusonga ugali siku hizi, wamekuwa mafundi. Na wajua hao wenyewe wanajijua. Sasa sijui kama yuko mtu huwa anapenda kula ndizi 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 ndizi, wali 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 wali, sijui. Na sijui kama yuko mfanyabiashara hodari huwa anapenda kufanya bidhaa moja. Angalia wale makorokoro wale wanauza mpaka vibiriti, makorokoro mnajua, wanauza mpaka mafajio. Mtu ambaye anasifia kwamba ni bilionea Afrika, lakini anauza ufagio, anauza kibiriti. Sasa itakuwa ni aibu kwa mtu ambaye anataka kuwa bilionea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ameweka biashara, kumwambia mimi hizi biashara zingine sifanyi na wewe. Itakuwa aibu sana. Sisi ndio wapandaji, tupande. Soma Qurani, tembelea wagonjwa, toa sadaka, kesha usiku, ongeza wema kwa mzazi wako, muongezee wema mume wako, mke wako. Yaani hizo unapanda wewe. Hii jambo la msingi sana kulielewa. Na kwa sababu mashehe huwa hatuambii, kwa sababu wakuambiwa wenyewe huwa hawapo. Siku hizi bana mashehe bana watoe wapi bana? Wenye kupewa wapi wenyewe hawapo, utampa nani? Kwa hiyo hivi mvua iko inanyesha, saa hizi inanyesha, saa 9 itanyesha, saa 10, saa 11, saa 12, saa alafu unaenda kiyama, Ramadhani yako inakuja kilema. Kuna watu Ramadhani itakuja ni kilema, Ramadhani inakuja ni kipofu, inapapasa hivi sungusungu iko wapi? Yaani una Ramadhani haijatimia. Ni hatari, ni hatari kubwa. Ramadhani wanachuoni wakasema ni sawasawa na watoto wa Yakubu. Walikuwa ngapi? Walikuwa ngapi? Walikuwa 12. Lakini mtoto bora alikuwa nani? Alikuwa ndio wanachuoni wanasema Ramadhani ni Yusuf kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii miezi mingine itakuja Shawali nini, ndio wale watoto wengine wale, lakini Ramadhani ndiyo Yusuf. Ukiwa karibu naye lazima upate cheo. Ukihitaji kitabu mtafuta. Allah. Sasa kama mnataka kuwa wale watoto wengine wale ambao walisema mtumbukize kisimani huyo, tumbukiza kisimani, wa alquhu fi ghayabati, kati yetu tuko watu wa namna hiyo ambao Ramadhani inaambiwa tumbukiza Ramadhani kisimani, tumbukiza huko. Kwenye madarisi hawaonekani, kwenye kusoma Qur'ani wachache, tarawehe wanakimbia. Yaani ndio umeletewa Yusuf, sasa unataka kumtia kisimani. Tena humtii kisimani akiwa kavaa, unamvua kwanza. Maana wale walikuwa hawana adabu walimvua nguo ili aingie uchi. Kwa hiyo na wewe Ramadhani unamvua, unamtumbukiza huko. Kwa hiyo huu ni mwezi wa kuheshimu sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akibadilika rangi siku ya Kiyama, Ramadhani itakuja kuombea watu mwanzo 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 mwanzo, yani katika zile shifa za mwanzo mwanzo Ramadhani na Qur'ani zitakuja. Na ndio Mtume mwenyewe atasema inna siyama wal Qur'ana, Qur'ani na funga zitafanyaje? Zitaombea, shifani zitaombea. Sasa wewe wenzako wanakuja na mwombezi, wewe unaanza kumtafuta. Aina sadiqul hamim, jamani, rafiki mwema yuko wapi? Kuna watu watafuta rafiki siku ya Kiyama. Kuna watu Ramadhani itawaita, bwana ulishinda na kiu duniani, huwezi kushinda na kiu yake, hebu njoo nikupe maji. Bwana, wewe macho yako ulikuwa unaangalia sana Qur'ani wewe. Sasa leo huwezi kuangalia jua. Pita huko. Sheikh Musa hapa amesema kuhusu kifo. Tukisikia kifo ni kitu cha kawaida. Hakuna malaika wakubwa wakubwa Kuliko malaika wa kifo. Yule malaika katika malaika wa kifo alioumbwa, yuko malaika mmoja tu akiambiwa ameze mbingu zote saba na vilivyomo na ardhi zote saba na vilivyomo, akiambiwa avimeze, atavimeza kama mtu kula tonge moja. Ndio shaka kusema kifo nikashtuka mimi nikasema bwana, sasa Ramadhani leo itakuwa chungu. Na Ramadhani sasa utazungumza kifo. Natisha shehe, unaweza kujikuta futari unafika kwingine unakula ushiki. Kifo kinatisha. Kifo kinatisha. Wewe mpaka watu walifanya urafiki na Malakul Maut, Nabii Yunus alifanya urafiki na Malakul Maut, kuogopa inatisha. Israeli mwenyewe anamtinya. Israeli nani? Jibril. Jibril anamtinya Malakul Maut. Sasa tujiangalie kule kiyama kuna matatizo sana. Kiyama kuna matatizo. Sasa moja ni somo hii. Jamani, sasa pita huko. Unaitwa na nani? Nani anakuita?
Shekhe, hiyo lugha unamtinya wenyewe tuielewi.
Hujui kutinya?
Labda ungetueleza vizuri
Mtu wa Kigoma anachokonoa. Yaani kutinya ni ule uoga uliopitiliza. Kuna kuhanji, una kuhanji wewe, unamtinya. Kutinya ni kuogopa sana. Kwa hiyo kifo ni kitu ambacho tunakiogopa. Najua sisi kwetu kule Kigoma kuna lugha nyingine za wanasema ni juma lilmufid. Watu wasoma nao wanajua kuna juma lilmufid. Mtu anaweza kusema nilimpa 300 na hehe. Sasa hizi hehe anaweza kufanya hehe hivi, alafu akasema hehe hivi. Ni tofauti, lugha mbili tofauti eh? Niongezee hizi shilingi bwana. Akisema niongezee, akifanya hivi ni tofauti, akisema niongezee hivi ni tofauti pia. Sheikh Musa anacheka, lugha za kwao hizi. Kwa hiyo tujiandae sana jamani, tumepata baraka kubwa sana. Hakuna baraka katika mwaka kama mtu kuingia ndani ya mwezi, yaani hakuna baraka zaidi ya hiyo.
Sallu ala rasulillah.
Yaani hakuna mwezi ambao ndani yake inapatikana siku moja ambayo thamani yake ni kama miaka mingapi? 83. Na miezi 1000 ukikalkulate unapata 83. Yaani ndani ya mwezi huu kuna siku ambayo ukiyafiki unaandikiwa thawabu za miaka 83. Yaani unaabudu mchana usiku, mchana usiku, mchana usiku. Miezi mingine upate hamna. Huu ndio mwezi ambao malaika wengi watashuka na Jibril akiwepo. Tanazalu malaikatu wa ruhu. Mwezi mwingine upate hakuna hiyo. Sasa tukilalala hivi kiama taambiwa fala talumuni. Tena inashangaza, mimi nashangaa sana Sheikh Musa. Mtume sasa akasema mwezi huu mashetani wanafanyaje? Sasa mbona vitendo vya kishetani vipo? Ina maana sisi ndio mashetani kuliko huyo shetani anayefunga.
Min aljinnati wannas.
Mina jinnati?
Wannas.
Hebu tuangalie jamani, tujipige pige, ongeza ongeza hivi tu ibada ibada. Ongeza ongeza tu ibada ibada hivi, hata siku moja uonekane unaosha vyombo nyumbani kwako, unamsaidia mfanyakazi, unamwambia dada, leo tulia nikuonyeshe nilipokuwa mvulana. Umetoka na pensi yako ndefu tu na kawash.
Vulana hawapiki.
Unasema wavulana?
Siku hizi wavulana
Wavulana hawafanyi?
hawapiki.
Wavulana wapiki.
Hawafanya kazi za nyumbani.
Si ndio maana wanakuwa nani? Hawapiki kwa sababu ndio wanakuwa nani? Inajulikana eh? Ndio maana nani? Naambia leo dada, leo ni siku yangu ya kufanya. Naambia mkeo tarehe fulani niachie nyumba hii. Dada siku atakuheshimu. Kama dada pata roho kuheshimu atakuheshimu. Tena kama ni deki ile la ufagio, mwambie situmii hilo. Nataka taulo. Umekasirika. Alafu naambia hakuna mtu kuingia na viatu, kila mtu anavaa miguu nje. Unajua yeye ndio baba kukasirika. Dada wakati anakuheshimu siku moja, ndio kumbe huyu jamaa ukimfanyia mchezo mwenyewe anapiga. Siku moja nilikuwa pale naambia leo nazungusha kitonge. Watu, kitonge ndio nini? Yaani hajui ndio kusonga kwa gari. Labda leo anasonga mwenyewe.
Kitonge hiki hapo mezani pale. Sasa huu ni mwezi wa kupunguziana kazi eh? Ndio mwezi huu Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwapunguzia kazi wake zake. Mwezi huu mpunguzie mfanyakazi kazi, mwambie utakuwa unapumzika siku moja moja mpaka mwezi ukisha. Tena mwambie mwezi huu nitakuongeza 500, 5,000, 1,000, 10,000 nitakuongeza mwezi huu tu. Hamasa anauliza mwezi una nini mpaka? Anaambia huu ndio mwezi wa kuchuma. Kwa hiyo tusifanye mchezo jamani. Hapa tuna madarisi, kuhudhuria ni bure. Tena kuna watu mpaka wanatoa kopi, mnagawiwa bure siku ya kopi, lakini watu waonekana. Kwa hiyo haya mawili nipenda nisisitize, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, rangi yake inabadilika, anakuwa na hofu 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 kweli kweli. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkali mwezi wa Ramadhani kwa familia yake. Lile kumi la mwisho ni mkali, kila mtoto, kila mke lazima afanyeje? Amke, yashudu mizara ile kanuni. Farasi aliyofundishwa kukimbia kwenye mashindano, farasi aliyofundishwa kukimbia kwenye mashindano, anapoelekea mwisho wa mashindano ndio anafanyaje? Ndio utaona wale wafundishaji wa farasi wale huanza kumfundisha farasi jinsi ya kwanza na jinsi ya kumaliza. Wanajua watu wa mbio za farasi, jinsi ya kwanza na jinsi ya kumaliza, jinsi anaanza kuchomoka na jinsi atamaliza. Sasa sisi yetu hapana kabla kumaliza, eti ndio umelegea kabisa, yani tutwe, hutaki tarawehe, hutaki madarasa. Hapa tuna darasa hapa alhamdulillah, lakini utaona watu wanaenda kupungua, wanapungua, wanapungua, lakini si ajabu. Hiyo ni dalili kwamba huyo mtu Ramadhani yake haijafanyaje, haijakubaliwa. Na kitabu mimi kinaeleza mtu ambaye Ramadhani yake imekubaliwa anazo dalili karibuni 17.